Mi nimegrow up Kikuyu, reggae, kutoka nikiwa mdogo, nikasomea bado within.
We landed a job at a certain bar just around our home area, whereby I was the cashier.
It was a bar and a butchery. And the other side it was a restaurant.
Now that time we had already moved in, we were staying together. But we didn't have a place to call home.
Nimechokesha kiasi juu wale watu wangu wa supply wa nyama hawajakuja. Sasa mimi acha tuangoje kesho. Mungu ataharakisha. Sawa.
And it was just a friend who atusaidia na kamattress na kablanketi kamoja, tule twenye tumattress tunakaa hivi, unajua tule twa 1 inch na kablanketi kamoja.
It is up to him.
Do you think this gentleman, young gentleman, is going to handle this?
I think he does because ukiangalia kama maji iko karibu, electricity is just around, and even the barabara iko karibu. So nitamwachia sasa ni yeye because my time now to hand it over to him is up.
You're very lucky young man.
Thank you, thank you, thank you, asante.
And I would advise you always seek advice from God.
Yes. Yes.
Because whatever you have been given, in very rare occasion, people don't get that.
Yeah. Yeah.
I want you to make this old mzee happy.
Yes, I will.
Yeah.
We sell the land, ndivyo ikuwe ni kaa blessing, we sell it to the church. Sasa mabeshte sasa wanaanza kunipigia nini, kunitafuta nini, juu wanajua niko nazo.
Unaona yani anatoa sana, wanatuita tukiwa wasee, tunaenda. Na ndio hapo nilijulia kona kakitu.
Sasa unajua yeye kaa ni mtu unamwambia ni ile chini ya maji unamchunia, yeye anajipa shughuli, lakini akienda kujipa shughuli anaenda anaambia huyo mwingine. So it all started hivyo, tukaanza malocals hivyo nini.
It came at a point I just started telling God, I want this money to get finished so that I can enjoy my normal life and so that I can experience peace. Sitaki pesa. Kwa unatupea tu ile inatosha mahitaji tu yetu. Hizo mingi zimalize.
Kinyanjui. Kinyanjui.
Eh, babe.
Ebu kuja.
Mm-hmm.
Ebu kuja.
Hmm?
Ona, hakuna chakula.
Sahi.
Kwani ni kesho? Nasema saa hii hakuna chakula. Nipee pesa.
Babe, sahi babe aki sina pesa sahi.
Unaniambia je una pesa surely? Umekuwa na mamilioni, umemaliza aje?
Sasa hey babe, sahi sina pesa kwa.
Oh, kazi yako ilikuwa tu ni kulewa na kupiga sherehe huku ufikiri familia yako, si ndio?
Pesa nimebakia nayo ni kidogo.
Si ndio ufikiriangi ukipata pesa?
Shika ununulie mtoto babe.
Hii inaweza nunua nini? Sure, angalia, angalia kwa hii nyumba hakuna chakula, hakuna anything.
Nunulie tu mtoto chakula tafadhali.
Na hii ekonomi ya saa hii 100 inafanya nini?
Jana ulichoma. What? For real? Yes, for real. Kwani unadhani hii ni jokes nani?